Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kushirikiana na kituo cha Mfalme Salman cha misaada ya binadamu cha Saudi Arabia kimefanikiwa kufanyia matibabu watoto 50. Kati ya hao 30 wamefanyiwa upasuaji wa maradhi ya moyo katika kambi ya siku 9 iliyofanyika katika taasisi ya moyo jijini Dar es Salaam. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kuhitimisha kambi hiyo ya siku 9 ikiwa ni mara ya 5 tangia waanze kuja hapa nchini, Dr. Tatizo wa Ane, mkurugenzi wa magonjwa ya moyo wa JKCI, amesema kuwa katika ugeni huo wa safari hii wametumia jumla ya kiasi cha shilingi milioni 700, matibabu ambayo yalijikita katika matatizo ya mishipa ya damu na valve ya moyo na pulmonary valve stenosis.
Na hii ni karibu mara ya 5 ambao wamekuwa wanakuja hapa, na katika ugeni wa safari hii waliweza kuwafanyia uchunguzi wa watoto 50, na katika watoto hao 50 waliofanyia uchunguzi, basi watoto 30 walifanyiwa au wameweza kufanyiwa matibabu ya upasuaji mkubwa wa moyo. Sasa matibabu hayo moja ni muhimu kwa sababu moja yanasaidia kuleta afya kwa watoto, lakini vile vile yanaokoa gharama. Msaada huu au timu hii ya wataalamu ambao wametoka King Salman, ambao kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Jakaya Kikwete wameweza kuchangia bilioni 4.5 toka walipoanza huu matibabu katika safari zote ambazo wamekuja. Na katika safari hii ambayo wamekuja wameweza kutoa matibabu ambayo takriban gharama yake ni karibu la milioni 700 za Kitanzania shilingi. Watoto.
Kwa upande wake, balozi wa Saudi Arabia hapa nchini Yahya bin Ahmed Okeish na mwakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje Balozi Abdalla Kilima wamewashukuru madaktari waliofanya kazi kutoka katika kituo cha Mfalme cha Salman cha misaada ya kibinadamu kilichopo nchini Saudi Arabia.
The voluntary medical project for open heart surgery in its 5th edition. And I would like to thank the doctors and the volunteer technical team from the King Salman Humanitarian.
Utekelezaji na uwepo wa madaktari hawa kutoka Saudi Arabia ni mojawapo ya utekelezaji wa diplomasia ya tiba, medical diplomacy, kati ya taifa letu na taifa la Saudi Arabia.
Aidha, kwa upande wake mmoja wa wazazi ambaye watoto wake wamepata matibabu hayo, Benedetta Shausi, amewashukuru madaktari hao kwa msaada waliotoa.
Mwanangu anaitwa Olivia Frank Msangawale. Alikuwa na shida la uwazi kwenye moyo wake na pia mirija yake ilikuwa ni midogo, kwa hiyo ilikuwa ni operation mbili kwa pamoja. Haikuwa rahisi kwa sababu shida ni kubwa, lakini tunawashukuru kwa huu udhamini waliokuja kwa ajili ya matibabu, japo gharama ni kubwa, lakini tunashukuru kwa yale yote ambayo wamefanya kwa ajili ya watoto wetu.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media.